Jana tulipata wageni kutoka huko Nyanza, wengine ni majirani zako Mheshimiwa Orengo, na tunataka tuwaombe wakikuja huku kwa Waluhya pia waache Waluhya wazungumze. Hapa Western tuko na deputy party leader na anaitwa Godfrey Osotsi. Wacha yeye atupe mwelekeo. Kama nyinyi kule Luo Nyanza mumeshamaliza mambo ya 2027, hiyo ni sawa. Labda nyinyi muko na akili mnasonga haraka. Sisi msituharakishe. Sisi kama jamii ya Mulembe mambo ya 2027 hatujaamua. Na namba ya pili, sisi kama wana ODM tumesema uamuzi wa jinsi chama kitaenda kwa mwaka 2027 hautafanywa na viongozi wachache hapa juu. Tutakuja kwa hao wananchi tuwaulize mnataka tufanye namna gani. Na huo uamuzi, mimi kama katibu nataka nitangaze hapa, wanachama wa ODM hawajafanya uamuzi wowote wa kuunga mtu yoyote mkono mwaka wa 2027. Baba mwenyewe alituambia chama cha ODM kina uwezo wa kutoa rais Kenya hii. Wewe ukienda kutuambia unaenda kuunga mtu mwingine, baba alisema tukuulize, who told you? Who told you? Who told you? Si ndio? Number 2, hatujatuma mtu yeyote kama chama cha ODM kuongea na mtu yoyote kuhusu nafasi zozote katika serikali yoyote. Nataka nirudie mnielewe. Sisi wana ODM hatujatuma broker yoyote kuketi na mtu yeyote kuzungumza mambo yoyote kuhusu serikali yoyote. So ukikuta mtu anakuita mkutano ati mkae mgawane serikali, huyo ni tapeli, anataka kukuibia. Nataka niambie wanasiasa wote Kenya, ukikutana na mtu anakuambia anataka kukuuzia chama ya ODM, huyo ni tapeli, hatujatuma mtu yoyote. And I want to make it very clear, Senior Counsel anajua kitu inaitwa caveat. Tunaweka caveat kwa shamba ambayo inaitwa ODM. ODM is not for sale. Wewe ukiuziwa barabara ya bypass, shauri yako. Vile baba alikuwa anabomoa manyumba tujenge bypass. Ukinunua bypass utajipata kwa shida. Tutakuja tubomoe. Shauri yako. Si wamesikia? Ya mwisho, Mheshimiwa William Ruto, chama cha ODM hakikudai kitu yoyote isipokuwa utekeleze mkataba uliandikisha na baba Raila Amolo Odinga. Hauna deni ingine, mtu asikuja kuambia anataka aongezewe wizara. Baba mwenyewe akiwa hapa wakati anakaa na William Ruto hakuongea mambo ya kugawana nafasi ama barabara za kwenda kwake. Alizungumza mambo ya wananchi, akasema vijana ambao waliuawa familia zao zilipwe, devolution ama magavana wapewe pesa wawafanyie nyinyi kazi. Kama baba alikuwa hapo na yeye mwenyewe hakuitisha CS 10 ama hakuitisha barabara ya kwenda Bondo, wewe ni nani unatuambia unataka kukaa na Ruto muongee mambo ya barabara? Shindwe kabisa. Waacha nikomea.
This is Alakara TV.